Naitwa Dr. Peter Mabula, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura au emergency physician, lakini pia ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya The Same Qualities Foundation, taasisi ambayo pamoja na mambo mengine tunafanya kazi ya tiba za ajali, majeruhi na vitu kama hivyo, lakini tunafanya sana mafunzo, na hapa Arusha wiki mbili hizi tunakamilisha leo kwamba tumekuwa tukifanya mafunzo kwa askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ambako tumepata askari zaidi ya 60 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara. Na hapa tumekuwa tukifanya kwa ushirikiano wa taasisi moja ya Kimarekani ya KOPI, ambayo tumepata wakufunzi kutoka huko Marekani, na walichofundishwa ni jinsi ya kuokoa maisha kwenye ajali na majanga mbalimbali. Kwa mfano majengo yanapoporomoka, jinsi ya kuwaokoa ajali, kuamini wa majeruhi bila kuwadhuru zaidi. Kwa wanafundishwa mambo mbalimbali, jinsi ya kuweza kumfanyia assessment mgonjwa majeruhi yule na kuona kwamba hali yake ikoje na ufanye nini. Kwa unafundishwa jinsi ya kujua shida na jinsi ya kuitatua shida kwenye eneo la tukio kabla hajachukuliwa na gari la wagonjwa kupelekwa kwenye matibabu stahiki kwenye mahospitali. Kwa hiyo tumekuwa na hawa askari na wamefundishwa mambo yote, maumivu ya mgonjwa, majeruhi aliyeumia kichwa, aliyeumia kifua, aliyevunjika mkono, mguu, aliyeumia tumbo, aliyevunjika au kuumia uti wa mgongo. Wamefundishwa haya yote na jinsi ya kuweza kuokoa. Lakini katika hilo, pamoja na hayo, pia tumefundishwa juu ya afya ya akili, kwa sababu askari hawa wanapoenda kwenye uokoaji wanaingia kwenye shida nyingi, kuona miili iliyoharibika, lakini hiyo pia inakaa kwenye akili zao, kwa jinsi ya kupigana na hiyo athari ya kuona majeruhi walioharibika inakuwa ni jambo ambalo pia inabidi wao wawezeshwe kuweza kupata elimu ya afya ya akili, jinsi ya kustahimili majanga ya namna hiyo. Kwa hiyo nayo ni component ambayo tumekuwa tumeiongeza katika mafunzo haya, na tunashukuru sana kwamba tumepata ushirikiano mkubwa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani na hasa ofisi ya Kamishna Mkuu, Kamishna Jenerali wa Zimamoto, ambayo na leo amemtuma kamishna kuja kuhitimisha mafunzo haya. Tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumeupata na tumeafikiana kwamba kuanzia leo tutaendelea kushirikiana kuweza kutoa mafunzo zaidi kwa askari wengi zaidi. Tumepata taarifa kwamba wako askari wa zimamoto zaidi ya 10,000 nchini, lakini hawa tuliofundisha ni 60 peke yake. Kwa hiyo ni watu wachache sana. Kwa hiyo tumeafikiana kwamba tutaendelea kufundisha mwaka hadi mwaka kwa ukubwa zaidi kwa askari wengi zaidi, na tunafanya taratibu za kuweza kutumia chuo chao kilichoko Tanga ambako ni watu wengi na mazingira ya kuweza kufundishia ili tuweze kuwapata kwa wingi na kuweza kuwafundisha zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano huo, na sisi kama SQF tutaendelea kutoa mafunzo haya kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Tulikuja na wazo hili kwa sababu sisi Tanzania kama nchi hatuna huduma za dharura nje ya hospitali, inaitwa Emergency Medical Services. Kwa hiyo mgonjwa akipata ajali au janga lolote likitokea, ni kwamba lazima aletwe aidha na magari binafsi afikishwe hospitalini. Lakini huduma hii tunayoitaka ni kwamba unaanza kupata huduma ya tiba ukiwa pale pale eneo la tukio, na hiyo tiba inakuwa endelevu mpaka unaofikishwa kwenye hospitali. Kwa hiyo tukaona kwa sababu hatuna paramedics ambao wanakaa kwenye magari ya wagonjwa kwenda kwenye maeneo ya matukio, tukaona tuanze na askari, ambako kwa miaka 7 sasa tumekuwa tukifundisha askari wa usalama barabarani, na mwaka jana tukawaingiza askari wa jeshi la zimamoto, na mwaka huu tumepata wakiwa wengi zaidi, na hivi tunaendelea hivyo ili kuweza mpaka pale tutakapokuwa na uwezo wa kuwa na paramedics wengi nchini na iwe formalized, hawa watakuwa wanaendelea kutusaidia kama ambavyo ilivyo katika nchi za wenzetu ambako hawa askari wa zimamoto wanafanya kazi ya uokozi kwenye magari ya wagonjwa. Kwa na sisi tunataka kuingiza kitu kama hicho, na tumepata taarifa kwamba serikali imenunua magari ya kubeba wagonjwa ambayo yatapelekwa kwenye vituo vya zimamoto. Kwa Arusha anakuja magari mawili, na sisi kama SQF tumetoa fursa kwa askari wao watakao kuwa wanafanya kazi kwenye yale magari tuwafundishe ili waweze kuwa na umahiri katika kutoa huduma. Tunasema in the go, ukiwa kwenye gari huduma inakuwa ngumu zaidi kutoa, tofauti na ukiwa hospitalini una resources zote. Ukiwa kwenye gari unabidi uwe mahiri sana kuweza kutoa huduma nzuri kuokoa maisha ya mtu. Asante sana. Mwaka jana askari wa zimamoto tulifundisha 10, sasa hivi tumefundisha 60, kwa hiyo tuna 70. Lakini kwa askari wa usalama barabarani mkoa wa Arusha tumefundisha zaidi ya 450 kwa miaka 6 iliyopita, na huu ni mwaka wa 7. Kwa hiyo tuna ukijumlisha 450 na hawa 70, ina maana tuna 500.
Na 20. Hawa askari sasa tunawatuma waende kwenye maeneo ya kazi kwa sababu wametoka kila mkoa, wamekuja wawili wawili kila mkoa. Tumewatuma kwenye maeneo ya kazi sasa wanapoenda wakaweze kufundisha, kusaidia wengine, licha ya wao kutumia mafunzo yao kuokoa maisha ya watu, lakini pia kusaidia kufundisha wenzao kwenye vituo. Kama nilivyosema, wako zaidi ya askari 10,000. Kwa hiyo hawa ni wachache sana, kwa hiyo wataendelea kusaidia, lakini pia sisi kama taasisi kupitia wakufunzi hawa tutachukua wachache katika hawa ili waweze kufundishwa kuwa walimu wa kuwafundisha wengine ili tujenge capacity nchini kwetu kuwa na watu ambao wanaweza kufundisha. Kwa hiyo katika hawa tutachukua wachache ambao watawezeshwa kuwa wakufunzi, na hilo ndio lengo letu, kuweza kujenga uwezo ndani ya nchi.